يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu katika imani, bado kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika si vinginevyo, watakaofaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama hivi leo bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayosema ijtanibu sab'a al-mubiqat. Unwani ya risala yetu ya leo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayosema jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameutahadharisha umma wake kuhusiana na mambo ambayo yatawaangamiza ili waweze kuyaepuka, waweze kusalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikumbuke, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawma, iogopeni siku ambayo turja'una fihi ila Allah, mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsi, kila nafsi italipwa kile ambacho ilichokichuma katika mgongo huu wa ardhi, na hakuna ambaye atakayedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa ya udhalimu, hana sifa ya kudhulumu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatueleza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mtu anapokuwa amewekewa kitu ambacho mbele yake ni hatari, huwa achukua tahadhari au anaiepuka kabisa ile njia, kwa sababu njia ile kuna tahadhari Kuna sehemu ambayo ni hatari. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaupenda sana umma wake, ndipo maana akawaambia wajiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Katika hayo mambo saba, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, qalu ya Rasulullah wama hun, ni yapi hayo mambo saba? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasihru, jambo la pili uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allah, na kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha nafsi hiyo kuuawa, illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mala al-yatim, na kula mali za mayatima, watawallia yauma zahf, na mtu kukimbia katika sehemu za vita. Na pia vile vile jambo la mwisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa kadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwasingizia wanawake ambao wenye kujihifadhi na machafu. Haya ni mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameutahadharisha umma wake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, katika risala yetu ya leo tutazungumza jambo la kwanza na jambo la nne. Tutazungumza jambo la kwanza na jambo la nne. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jambo la kwanza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilolisema katika mambo saba yenye kuangamiza, akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ambayo yenye kuangamiza. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kuwa tukiyaepuka madhambi makubwa tutasamehewa yale madhambi ambayo ni madogo madogo tuliyofanya. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jambo hili la ushirikina si jambo la rahisi kama watu wanavyofikiria, kama wengine wanavyolichukulia ni jambo ambalo ni rahisi. Hapana, ni jambo ambalo ni hatari sana, kwa sababu lamtoa mtu katika Uislamu, lamtoa mtu katika Uislamu. Na pia vile vile kama tutakavyoona katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhambi ambalo wa huwa dhambu alwahid alladhi la yaghfiru Allah liman mata alayhi, ni kosa ambalo, ni dhambi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mtu ambaye amekufa na ushirikina. Mtu ambaye amekufa na ushirikina hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, makazi yake yeye moja kwa moja ni motoni. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kama kuna ambaye anakuwa na chembechembe za ushirikina, tubia hivi sasa kabla mauti bado haijakufika. Tubia hivi sasa kabla mauti haijakufika, kwa sababu ukifa hali ya kuwa una ushirikina hauwezi kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innahu man yushrik billah, hakika si vinginevyo yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha pepo kwa mtu ambaye ni mushrik. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tunakumbushana ili kurudi katika mstari uliokuwa sawa, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyokuwa akiwatahadharisha masahaba zake, akiwaelekeza masahaba zake, alipowaambia wajiepushe na mambo saba yenye kuangamiza, akataja akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi ambalo mtu atakapokufa nalo hawezi kutoka katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mtu ambaye amekufa na ushirikina.
Yule ambaye amekufa na ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumsamehe, bali anasamehe madhambi kinyume na ushirikina kwa wale ambao watakaokufa hali ya kuwa wana makosa waliyotenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe amtakaye. Lakini yule ambaye aliyekufa na ushirikina, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi na amesema hawezi kumsamehe mtu huyo, na makazi ya mtu huyo ni motoni. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, maisha haya yote ambayo tunayahangaikia kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiepushe na dhambi hilo la ushirikina, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kurejea. Na pia vile vile imesihi kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mtu ambaye atakayekufa hakumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man mata yushrik billah, na yule ambaye atakayekufa akimshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakhala an-nar, mtu huyu ataingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba dhambi hilo la ushirikina ni dhambi ambalo lenye kuteketeza yale mema uliyoyafanya, yale mema ambayo unayachuma kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoingia katika ushirikina, ushirikina unateketeza matendo yako yote. Wa minashirki ayuha al-ikhwa, na miongoni mwa ushirikina, enyi ndugu zangu katika imani, sarfu ayi shay min anwa'i al-ibada, ni kufanya chochote katika aina za ibada. Ibada tumeambiwa kwamba ni kila ambacho anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile ambacho anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo mtu atakayeifanya kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, afahamu amemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadua, kama ilivyokuwa dua, wako baadhi ya watu wanaomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza yeye peke yake ndiye mwenye kukusudiwa na yeye peke yake ndiye mwenye kuombwa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mtu ambaye atakayepeleka maombi kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku akijengea katika kichwa chake kwamba huyu ni miongoni mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikimuomba haja zangu zinatatulika, haja zangu zinajibiwa, fahamu ya kwamba umefanya ibada mahala si pake, umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile miongoni mwa ibada ni at-tawaf, ni kutufu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama minan nasi leo, ni wangapi katika watu hivi leo wanatufu katika makaburi, wanazunguka katika makaburi? Huo si mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba zake kwamba walifanya hivyo zoezi la kutufu katika makaburi ya watu wema waliokufa, bali hiyo ni njia ya kuelekea kwenda katika ushirikina. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba tawafu yapatikana katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tawafu yapatikana katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo ibada hiyo utakapoifanya kutufu katika makaburi au kutufu katika kitu chochote kile, fahamu ya kwamba umefanya ibada mahala si pake, utakuwa umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hadharana, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametutahadharisha ala almubiqat almuhlikat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametutahadharisha na madhambi ambayo yenye kuangamiza, yenye kumaliza, kama vile mtu anavyosema tetemeko hili limekuja likaangamiza likapoteza kila kitu. Kwa hiyo fahamu ya kwamba ndugu yangu katika imani, kwa yule ambaye atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mema uliyoyafanya katika umri wako ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mema yale yanaporomoshwa yote, mema yale yanaondoka yote, bimaana utakuwa hauna chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifa hali ya kuwa ni mushrik, haujatubia ukweli wa kutubia, fahamu ya kwamba ndugu yangu katika imani, makazi ni motoni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hawezi kumsamehe mtu ambaye amekufa na ushirikina, na akasema ya kuwa mtu huyo makazi yake ni motoni. Tubu ila rabbikum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Usikum marata thaniya bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa awamu ya pili kumcha Alhaq subhanahu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Risala yetu inatuambia ya kuwa kuhusiana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a al-mubiqat. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilolisema ndilo dhambi ambalo pekee Allah subhanahu wa ta'ala atoe msamaha mpaka mtu huyo aweze kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kwa maneno hayo pia usijiaminishe kutenda makosa kwa kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina tu ndo hasamehi, anamsamehe ambaye anayemtaka na anamwadhibu anayemtaka. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, usijiaminishe na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili tulisema tutazungumzia jambo la nne ambalo ni ulaji wa riba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akataja uchawi, kisha akataja kuiua nafsi, kisha akataja ulaji wa riba. Ndugu yangu katika imani, na hili pia ni katika madhambi kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyosema, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ulaji wa riba. Uislamu umekuja kutueleza kwamba ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah subhanahu wa ta'ala ameihalalisha biashara, biashara imehalalishwa, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha mlango wa riba, mlango wa ziada. Allah subhanahu wa ta'ala akauharamisha mlango huu. Ndugu yangu katika imani, hiyo biashara imehalalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufanya biashara na pia vile vile tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harrama riba, Allah akaiharamisha riba kwa sababu riba ziada hiyo haimnyanyui mtu katika maendeleo yake, bali unamdidimiza mtu katika maendeleo yake. Unampa shilingi 100,000, unamwambia arudishe 120,000. Hapo umemsaidia au umemkandamiza kimawazo, huku akiwaza kurejesha ile 100,000 na kurejesha ile ziada. Allah subhanahu wa ta'ala akaliharamisha jambo hilo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, Wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu Allah ana maneno yake ya kuwa akasema, ukisikia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia maneno hayo, anasema tega usikio wako, weka masikio yako vizuri, zingatia yanayosemwa. Asema imma kuna heri ambayo unaamrishwa uifanye au kuna shari ambayo unakatazwa kuifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akaita ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mliamini, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile alivyokuja navyo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi wale ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharu ma baqiya min ar-riba, acheni vile ambavyo vilivyobakia katika riba, acheni vile ambavyo vilivyobakia katika riba. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini, ikiwa nyinyi ni waumini, mtaacha vile ambavyo vilivyobakia katika riba, baada ya kuwa nyinyi mmechukua ile mali yenu ambayo mliowapa hawa na kisha mkataka ziada kwa wao. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza wale ambao walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuita wewe ambaye umemwamini, na pia vile vile akakwambia acha kile ambacho, wadharu ma baqiya min riba, acheni riba, zile ziada ziacheni, chukueni mali yenu ambayo mliyoitoa, riba msiichukue. Ni katika mubiqat, ni katika muhlikat, ni katika mambo yenye kuangamiza, yenye kuteketeza. Fa in lam tafalu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama hamtofanya hivyo, hamtoacha hiyo riba, bimaana mkachukua zile riba, fadhanu biharbin min Allah, fahamuni ya kuwa mmemtangazia Allah subhanahu wa ta'ala vita, mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tubtum, na mkitubia na mkirejea, mkawa mmechukua ile raasul mal, mkawa mmechukua ile zile mali zenu, mkaacha riba, mkatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kutubu, ukweli wa kurejea, falakum ru'usu amwalikum. Allah subhanahu wa ta'ala akasema zile mali zenu ambazo mmezitoa, ulimpa mwenzako ndugu yako katika imani, umemkopesha shilingi 100,000, kisha umwambie akurejeshe 120,000, bali wewe unachotakiwa kuchukua ile 100,000 yako, ile ziada uiache, hiyo ni riba, haifai ndugu yangu katika imani. La tadhlimun wala tudhlamun, msidhulumu na pia vile vile hamtodhulumiwa. Umetoa shilingi 100,000 yako, utarejeshewa shilingi 100,000 yako. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fasha'anu riba sha'nun khatir, jambo la riba ni jambo ambalo ni hatari mno. Walihadha la'ana Allahu man akala wa man sharaka fi aklihi sawa'an kana bishahada au bilkitaba. Ndugu yangu katika imani, jambo la riba ni jambo hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashatueleza laangamiza jambo hilo, ni jambo ambalo ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani mtu mwenye kula riba na yule ambaye ameshiriki katika ulaji wa riba, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani. Na pia vile vile shahidi ambaye anatoa ushuhuda katika masaili ya riba, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani. Na pia vile vile yule mwandishi, yule ambaye anayeandika ule mkataba kwamba tunakopeshana kiasi fulani, utarejesha kiasi fulani na ziada ni kiasi fulani, yule anayefanya kazi tu ya kuandika naye amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba inapotajwa laana ni kutoka katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa nje na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani ambaye atakayetuhurumia? Ni nani ambaye atakayetuhurumia ili tuweze kubaki salama na tuweze kufaulu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Tuyafanyie kazi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache miamala ya riba, tufanye biashara ambazo tulizohalalishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo tuliyoharamishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyepuke, na huku tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika kuepuka hayo ambayo ni muhlikat, ni mubiqat, kuepuka yale ambayo ni kuangamiza na yenye kuteketeza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim, la'ana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, hum sawa'un ay sawa'un fil la'n wa huwa at-tardu min rahmatillah. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno ambayo yamepokelewa na Imamu Muslim, hadithi ambayo ni sahihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mtu ambaye anayefanya miamala ya riba, amemlaani yule ambaye anayefanya miamala ya riba. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tunakatazwa hilo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye lile ambalo tulilohalalishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lile ambalo tuliloharamishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliepuke, kwa sababu ni jambo hatari sana katika maisha yetu. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wakatibahu, na yule mwenye kuandika ule mkataba baina ya watu wawili ambao wanakopeshana katika masaili ya riba, naye amelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, unatafuta ajira kisha wewe kuwa wewe ni mwandishi katika sehemu ambazo mikataba inaendeshwa mikataba ya riba. Kwa ndugu yangu katika imani, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kazi ambayo ni halali ili uweze kusalimika na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu huyu hawezi kutoka katika adhabu hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisema. Yule ambaye anafanya kazi tu ya kuandika, ya kusainisha ule mkataba ambao ni wenye riba. Kwa hiyo ni dhambi ambalo ni hatari sana katika maisha yetu. Pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wote ni sawa sawa, imana wote watakuwa wametoka katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia na yule ambaye ni shahidi, mimi na shahidi wangu anashuhudia katika mkataba ambao waandikwa masaili ambayo ni ya riba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuliepuke hilo na tuzidishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukikimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia kutoka katika miamala hiyo. Kama tulikuwa ndani ya miamala ya riba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia kutoka katika miamala ya riba. Na mtu asije akafikiria ni ujanja wa akili zake na fikra zake kutoka katika suala hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiepushe na suala hili ambalo ni suala ambalo ni hatari sana katika maisha yetu. Ndugu yangu katika imani, pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, amesema kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yatiyanna ala nasi zaman, zitawaijia watu zama, la yubali almar'u, mtu hajali, mtu hafikirii wala hazingatii, bima akhadha almal, kutokana na ile mali anayoichuma mtu yeye hafikirii, amin alhalali amin alharam, mali hii anaichuma ni kutokana na chuma la halali au ni chuma la haram. Huyo ndugu yangu katika imani, mtu anakuta kwamba kuna mkopo wa chapchapu wa riba, kuna mkopo wa chapchapu wa riba, kisha anaukimbilia, si wa riba kwa ajili ya kukunyanyua wewe kimaendeleo, bali ni kukudidimiza wewe kimaendeleo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo kaliharamisha, wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia biashara ili tuweze kufanya biashara, tuuze na tununue, na pia vile vile akatuharamishia kufanya miamala ya kiriba kwa sababu ina madhara na sisi, sio miamala ambayo itakayotunyanyua sisi kimaendeleo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema zitakuja zama kwa watu, watu hawajali, hawafikirii mali wanazozichuma, wanazichuma kwa njia ya halali au ni kwa njia ya haramu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, bali insan ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaifahamu nafsi yake ilivyo. Kama chumo lako ambalo unalifanya, biashara yako ambayo unaifanya, miamala yako ambayo unaifanya ni miamala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifundisha. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishe katika jambo hilo, kwa sababu nyoyo huwa zinageuka geuka. Mara leo unaweza ukawa na msimamo Huu, kesho ukawa na msimamo mwingine, ukawa tayari umepondoka, umeingia sehemu ambayo siyo sahihi. Kwa ndugu yangu katika imani, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.